Watoto hawamtambui Mungu, wanamtambua baba na mama. Ni kosa hilo. Kosa kabisa. Wewe umepewa dhamana tu kuwazaa, lakini ni wanani? Sasa Mungu alinyang'anywa ufalme wake hata na wewe. Unakataa. Sasa kazi zote ulizofanya uliona ni zako. Hivi aliyekulipia school fees ukasoma mpaka chuo kikuu, unamjua Mungu? Si unamjua yeye? Sasa hapo Mungu ana cha kwake. Kwa hiyo ina maana tunaposema Mungu amekuja kurudishiwa nini? Ufalme wake. Kwa hiyo kuna kazi wewe ulifanya ukaona ni zako, kumbe aliyefanya ni nani? Ni Mungu. Sasa leo tunamrudishia ufalme wake, kwa sababu ili upokee vitu vipya lazima ukubali kwanza kumrudishia nafasi yake na vazi lake na sauti yake. Ndio ufalme wake huo. Nikihubiri mmoja kaokoka, kwa mfano mzee Uelewa wa neno mmoja alikuja nyumbani kwangu akiwa anamwendesha kanisa wake, akabaki nje. Hata zamani akija akimwendesha kanisa wake alikuwa anabaki kule nje ya kanisa. Akasema mimi saa hizi siingii, nitaingia baadaye. Kwa siku moja akamsindikiza nyumbani kwake, nyumbani kwangu, akabaki nje. Nikanyanyuka mimi mwenyewe nikamfuata nje. Nadhani ilikuwa mara ya kwanza kutoka nje ya geti baada ya miaka 10 na. Nikamwambia mzee, karibu ndani. Akaingia ndani. Nikasema usiishie nje, karibu ndani kabisa. Akaingia ndani. Nikaanza somo hapo hapo, na yeye akasema kama ni hivyo nakubali kupiga magoti niongoze sala tu. Akaokoka. Sasa swali, nilimuokoa mimi au aliokolewa na Mungu? Haya, makuhani si mko leo hapa? Mnasemaje? Hakuna wanaoabudu kama nyinyi ndio mmeongoza sala tu? Wapo. Mnasemaje leo? Tunamrudishia Mungu atumrudishie? Kwa sababu amesema mwisho lazima amkabidhi Mungu Baba nini? Ufalme wake. Kwa sababu tusipoanza sisi hapa, kule nje hawawezi. Mko tayari tuhukumiwe na Mungu? Mrudishie. Mmeridhika? Ili atupe vitu vipya alivyokuja navyo. Mzee, Mungu ana huruma. Alikuwa anatucheki tu. Anatucheki tu. Tunakumbuka kijana mmoja alisimama akasema, huyu mnayemwona hajawahi kuongoza sala ya toba hata moja. Akiwa na maana ya mimi eti. Na mimi nikanyamaza zangu nikasema sawa. Unafikiri alikuwa anamaanisha nini? Kazi ni zako. Yeye ndio Mungu wa Siloamu. Sasa amekuja mwenyewe. Kazi zote zake. Nauliza tena, tunamrudishia hatumrudishii? Mrudishie mwenyewe, hiyo sikusaidii. Baba, kwa damu yako kazi zote tunakupa wewe, ni zako wewe. Kwa damu yako jina lako libarikiwe na kutukuzwa. Tunasema kwa mwili wako na kwa wewe. Ninakubariki na kutukuza, fanya mambo haya makubwa mazuri haya umetutendea. Tukuze na kubarikiwa kwa kuwa kazi zote ni zako. Walioolewa wote mikononi mwako ni wako, waliooa mikononi mwako wote ni wako, watoto wote ni wako, kanisa ni wako. Baba, biashara yote ni yako, mashamba ni yako, kanisa ni lako, kila kitu ni chako, taifa ni lako, mikoa, wilaya, tarafa, kata ni zako wewe, watu wote ni wako wewe. Tunakurudisha wewe asubuhi ya leo. Asante kwa kuwa umeyatenda haya. Kwa ajili ya utukufu wako, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Ninakushangilia kwa kuwa hayo umeyatenda kwa ajili ya utukufu wako, kwa damu yako imekuwa kubwa. Unajua, ngoja niwape siri. Unafahamu kwa Yeye kila kitu amesema mbele yake amemtanguliza nani? Kwa hiyo wengi wanashangaa kwa nini afanikiwa, sababu ni hiyo tu. Unafahamu, kwa cheo chake na kwa nafasi yake, kila hotuba kumtanguliza Mungu, kila kazi kumtanguliza Mungu, na yeye kusisitiza kila afisa amtangulize Mungu. Hivi mnafikiri Mungu ataacha kulinda? Lazima kutetee. Wewe unashindwa kwa sauti ndogo hivyo. Mwambie Mungu kuanzia leo, mimi mwenyewe ni wako, familia yangu ni yako, agano langu ni lako. Sasa naomba vitu vipya. Akwasha Baba, kwa damu yako nakukubali na kutukuza na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Tunakupenda, kuzaliwa kwako ni wajaa, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ubarikiwe Baba, na kutukuza na kuhimidi, kwa kuwa kila kitu ni chako. Asante kwa kuwa Baba, oh, sisi hatumiliki chochote tena, kila kitu ni kwako, sharti kumiliki wewe. Nasikia kubariki, nasikia kuhimidi, nasikia kusujudia, nasikia kukuinua kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo umetutendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, maana umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Asante Baba kwa kuwa umetupa vitu vipya. Ninakutukuza na kubariki, maana umeyatenda haya kwa utukufu wako, kwa damu yako imekuwa kubwa kubwa kabisa leo. Haya, sema Mungu Baba, asubuhi ya leo kila kitu tumekupa wewe, kazi zote nilizowahi kufanya sio mimi niliyofanya, ni wewe uliyetenda, na kukabidhi wote walioolewa mikononi mwako, wote waliookolewa mikononi mwako, wote waliooa mikononi mwako, nakupa wewe. Hata wazazi wangu ni wako, watoto wangu ni wako, shangazi zangu, wajomba zangu ni wako. Leo hii nyumba yangu ni yako, gari langu ni lako, mashamba yangu ni yako, hata mlima wangu wa moto ni wako. Kuanzia sasa hivi kiwanda changu ni chako, mgodi wangu ni wako. Kila ambacho nilikuwa nadhani nimefanya mimi ni wewe uliyefanya. Kuanzia sasa hivi majengo yangu yote ni yako, kisomo changu ni chako wewe, elimu yangu ni yako wewe, sura yangu ni yako wewe, mavazi yangu ni yako wewe, uonekane wewe, umiliki wewe, maana umesema sharti umiliki wewe. Naomba sasa nipokee vitu vipya ambavyo umekuja navyo, akili mpya, hisia mpya, hiari mpya, tamanio jipya. Kuanzia sasa hivi nyumba mpya, shamba jipya, mgodi mpya, madini mapya, mlima mpya. Asante kwa moyo mpya, asante kwa muonekano mpya, afya mpya, ulinzi mpya. Asante kwa ajili ya kila jambo kuwa jipya kutoka kwako. Asubuhi ya leo nalibariki jina lako, kwa kuwa mimi bila wewe sina chochote. Asante kwa kuwa nimepokea jambo jipya ulilokuja nalo asubuhi ya leo kwa damu yako. Imekuwa hiyo. Haya, ibada hii tunaisimamisha kwa damu. Nikuruhusu kazalishe sasa. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya ibada ambayo umeturudishia kazi zote kuwa sawa, na wewe umenipa vitu vipya kabisa ambavyo sijawahi kuwa navyo, mwonekano mpya umenipa. Asante kwa ajili ya wema wako, nimepokea na ibada hii naisimamisha kwa damu yako. Nimepokea moyo mpya, roho mpya, nafsi mpya ya kwako mwenyewe. Nimepokea mwonekano mpya wa kwako mwenyewe. Nalibariki jina lako kwa kuwa mamlaka, mafuta na maji ambayo alipewa kerubi, alipewa Adamu, alipewa Musa, alipewa Eliya Mtishbi, Yesu na Eliya Adamu wa pili, yote umerudishiwa wewe, na leo tumepokea vitu vipya kabisa kutoka kwako, na haya yote yamesimama kwa damu yako. Tumepokea mapato mapya kabisa, fedha mpya, dhahabu mpya, madini mapya, jengo jipya. Tumepokea kila kitu kipya kwa damu yako. Imekuwa.
Mkishindwa msiseme ni mimi. Chumvi na sukari. Sasa chumvi na sukari, wale mnao shida hapa, njoni mchukue. Lakini nimesikia mnatupa eh? Eh? Mbona nimeambiwa mnatupa? Mnapewa na Mungu mnatupa ese? Kwa viwango hapo vipi? Eh? Kweli?
Kweli baba, tunashiriki.
Haya.